Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini na wewe leo umeingia katika historia ya kuongoza bunge la wanaume pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mlalo naomba sasa swali langu namba 387 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2016/17 hadi 2019/20, serikali imeajiri na kuwapanga walimu 148 wa shule za msingi na walimu 118 wa shule za sekondari katika halmashauri ya Lushoto, kati ya walimu 26,181 wa shule za msingi na sekondari walioajiriwa katika kipindi hicho. Aidha, serikali inaendelea kuratibu zoezi la kuajiri walimu 6,949 kwa nafasi za ajira zilizotangazwa mwezi Mei 2021, ambapo watapangwa kwenye shule mbalimbali zikiwemo shule za wilaya ya Lushoto. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, swali nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa sasa serikali iko katika mchakato wa ajira hizi mpya ambazo amezitaja 6900 kama na 79 hivi, na sisi upungufu wetu ni walimu 1270. Je, haoni sasa kuna umuhimu angalau halmashauri kama ya Lushoto ikapewa kipaumbele angalau kwa kusogeza hata kupata walimu japo 200? Swali la pili, kwa kuwa wako walimu ambao asili yao ni Lushoto na Tanga kwa ujumla na wako katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, na hawa wako tayari kurudi Lushoto kuungana na wananchi wa Lushoto katika kutoa huduma hii ya elimu, lakini changamoto za uhamisho ndio zinazowakwamisha. Je, serikali iko tayari kushirikiana nami kuwabaini wale wote ambao wako tayari kurudi Lushoto ili kwenda kusaidia jukumu hili na kuondoa huu uhaba mkubwa wa walimu katika halmashauri yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi ni kweli kwamba katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto lakini pia katika jimbo la Mlalo kuna upungufu wa watumishi kwa maana ya walimu, na serikali kama ambavyo nimejibu katika swali langu la jibu langu la msingi imeendelea kuajiri kwa awamu walimu katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Naomba nimhakikishie kwamba katika ajira hizi 6900 ambazo zinakwenda kutolewa hivi sasa, ambapo tayari taratibu za kuwa shortlist na kuwapata walimu hao zinaendelea, tutakwenda kuhakikisha tunampa kipaumbele cha hali ya juu sana Mheshimiwa Shangazi na halmashauri ya wilaya ya Lushoto kwa ujumla wake. Lakini kimsingi namhakikishia kwamba tutaendelea kulifanyia kazi kwa karibu sana. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wenye asili ya Lushoto ambao wanapenda kurudi kufanya kazi katika halmashauri hiyo, utaratibu wa serikali uko wazi na walimu na watumishi wote kote nchini wanaruhusiwa kufanya kazi sehemu yoyote, lakini wale ambao wana sababu za msingi za kuomba kurudi katika halmashauri yoyote ile ikiwemo Lushoto, bila kujali wanatokea Lushoto ama hawatokei Lushoto, wanaruhusiwa kufuata taratibu za serikali za kuomba uhamisho, na sisi kama serikali tuna vigezo ambavyo tutavitazama na kuona walimu wale wanapata vibali vya kuhama. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba kama wapo wanaohitaji tunawakaribisha, lakini kwa kufuata vigezo na taratibu zile za serikali. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, tunaendelea na Wizara ya TAMISEMI. Sasa aulize swali Mheshimiwa Mwatum Dau Haji, mbunge wa viti maalum.
Kwa niaba yake.
Kwa niaba yake.
Mimi hapa Stanislaus Nyongo.
Haya, endelea.
Naomba sasa swali namba 388 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019, mamlaka za serikali za mitaa zinapaswa kutoa mafunzo kwa vikundi vilivyokubaliwa kupata mikopo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia kanuni hiyo, serikali ilikwisha anza kutoa elimu ya ujasiriamali na katika mwaka wa fedha 2019/20 mamlaka za serikali za mitaa zimetoa mafunzo kwa vikundi 11,915 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambavyo vilipewa mikopo inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zote nchini. Mafunzo yaliyotolewa ni pamoja na mafunzo ya ujasiriamali, utunzaji fedha, uendeshaji na usimamizi wa miradi, utoaji taarifa na usimamizi wa marejesho ya mikopo. Serikali kupitia mamlaka za serikali za mitaa itaendelea kutoa elimu kwa vikundi hivyo ili kuvijengea uwezo wa kuendelea kukua na kutumia ipasavyo fursa mbalimbali za kiuchumi katika maeneo yao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, fedha hizi zimekuwa zikitolewa na halmashauri, lakini hatuoni ni namna gani zinavyorudishwa ili kuweza kukopeshwa watu wengine. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inaweka mkakati thabiti wa kuhakikisha kwamba hizo fedha zinaporudi basi wapewe na watu wengine ili waweze kupatiwa mikopo hiyo na kuweza kujiendeleza katika biashara? Swali la pili, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kutoka kwenye 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu kuongeza asilimia walau ziwe 15% ili kila kundi lipate 5% 5%? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba fedha hizi za 10% ambazo zimekuwa zinatolewa kwa vikundi vya wajasiriamali katika mamlaka ya serikali za mitaa zimewekwa kwa maana kila vikundi ambavyo vinakopeshwa vinapaswa kutekeleza shughuli hizo za ujasiriamali na kurejesha fedha zile ambazo zilikopwa bila riba yoyote, ili fedha zile ziweze kutumika pia kuwakopesha vikundi vingine na hatimaye kuendelea kuwajengea uchumi mzuri wana vikundi katika hivi vikundi vya ujasiriamali. Lakini ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ya urejeshaji wa fedha hizi kwenye baadhi ya vikundi vya ujasiriamali vinavyokopeshwa, na sheria sasa imeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufungua akaunti maalum kwa ajili ya fedha hizi za mikopo ya 10% na kuhakikisha kila kikundi cha ujasiriamali kitarejesha fedha hizo na zionekane zinarejeshwa na kukopeshwa kwenye vikundi vingine. Kwa mwisho, Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi wote wa mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha wanalisimamia kwa karibu sana swala la mikopo na marejesho, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI na serikali kwa ujumla tutakwenda kufanya kaguzi kuona fedha zilizokopeshwa zinarejeshwa na zinaendelea kukopeshwa katika vikundi vingine. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka 10% kutokana na mazingira ya fedha za mapato ya ndani kuwa yana majukumu mengi sana. Sote tunafahamu 40% kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini 60% kwa halmashauri za mijini kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini pia kuna shughuli nyingine nyingi. Wazo hili ni zuri la kufikiria kuongeza 15%, lakini tutakwenda kulifanyia tathmini na kuona kama linawezekana kutekelezwa, lakini kwa sasa tunaendelea na 10% kwa sababu tumeangalia vigezo mbalimbali ili kuziwezesha halmashauri kuendelea na shughuli zake. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Haya, tunakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Sasa ulize swali namba 389 Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, Naomba swali lake 389 lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalumu, na lijibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa utoaji wa msamaha wa kodi kwa bidhaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya ujenzi kwa askari wa jeshi la polisi ulikuwa unatekelezwa kupitia sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT. Na kutokana na changamoto za kimuundo na mfumo uliosababisha uvujaji wa mapato na utoaji na utozaji kodi usio na usawa, serikali ilifanya marekebisho yaliyopelekea kufutwa kwa baadhi ya misamaha ya kodi ikiwemo ya vifaa vya ujenzi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kutambua kazi kubwa na nzuri katika kulitumikia taifa letu inayofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, ilianzisha utaratibu mwingine wa kibajeti wa kutoa nyongeza ya posho maalumu kwa kila askari ili kufidia gharama za kodi pale wanapofanya manunuzi ya vifaa vya ujenzi pamoja na mahitaji yao mengine. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Omar Ali Omar, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa jibu zuri la Mheshimiwa Naibu Waziri. Pamoja na hayo nina maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na kwamba posho la shilingi 100,000 ambalo lilikuwa linatolewa kwa ajili ya kuwawezesha askari wetu waweze kukidhi haja ya kuweza kujenga, tukiangalia kwa mtazamo ni kwamba posho hilo lilikuwa ni dogo na hata askari wakapewa miaka 100 hawawezi wakaweza kufanya ujenzi kwa posho hilo. Je, serikali ina utaratibu gani wa kuwawezesha askari wetu kuwaongezea posho hili ili liendane na utaratibu wa kuweza kujenga kwa askari wetu? Asante. Swali namba 2, je, sasa serikali haioni kwamba kuna haja kwa wizara kuhakikisha kuona kwamba pamoja na kwamba askari wetu wana intelijensia ya hali ya juu, hatuoni sasa kwamba kuna haja sasa ya ule utaratibu wa mwanzo kuweza kutumika ili kwamba askari wetu tuwaweze kuwaweka katika mazingira mazuri, waweze kulinda nchi hii wa raia pamoja na mali zao? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba sasa kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza kama ifuatavyo. Je, serikali ipo tayari ama ina utaratibu gani sasa wa kuongeza hii posho? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo dhamira, kwa sababu kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba vyombo vyetu vya ulinzi hasa jeshi la polisi wanafanya kazi nzuri, na kwa kweli tunayo kila sababu ya kuwatengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kufanya kazi vizuri. Katika hili tunawapongeza sana. Lakini kikubwa ni kwamba utaratibu wa kuongeza hizi posho upo, tumeshaupanga, tumeshaufikiria, maana hata katika bajeti ambayo tuliwasilisha juzi tulilizungumza hilo. Kikubwa nimwambie tu mheshimiwa awe na stahmala, kwa sababu hii mipango inahitaji fedha na tumo mbioni kuhakikisha kwamba tunatafuta hizo fedha ili tuweze kuwaongezea, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba kesho tutawaongezea, kwa hiyo kesho watazipata. Lakini the way ambavyo tutakavyokuwa kasungula ketu kananenepa ndivyo ambavyo tutakavyokuwa tunawaongezea na wao hili posho, ili sasa waendelee kufanya kazi nzuri zaidi ya kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo hiyo nia ya kuwaongezea posho ipo. Lakini je, hakuna haja sasa ya kurejesha ule utaratibu wa mwanzo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani Mheshimiwa mbunge atupe nafasi twende tukakae na wenzetu tukalifikirie hili, tukapange, halafu tutaona sasa namna bora ya kuboresha haya mambo ili sasa kuweza kurejesha ule utaratibu wa mwanzo ambao kama ambavyo yeye Mheshimiwa mbunge ameuzungumzia. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maswali majibu mazuri ya Naibu Waziri Hamisi, lakini nataka nikubaliane na muuliza swali la msingi Mheshimiwa Lambert pamoja na maswali yake ya nyongeza.
Na ni kweli tunakubaliana kwamba vijana hawa askari polisi wanafanya kazi nzuri kwa nchi na taifa lao, na pengine wanafanya hivyo katika mazingira magumu, na wengine kulingana na vyeo vyao ni vigumu sana kujikomboa na kupata hata maisha mazuri baada ya kumaliza utumishi wao. Lililosemwa katika swali la msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama je, serikali haioni haja ya kuwapatia vijana hawa viwanja kwa bei nafuu? Nataka niseme sisi kama wizara tunalichukua hili, tutajadiliana na wenzetu wa Wizara ya Ardhi tuone uwezekano huo, kwa sababu ni jambo jema, jambo jema kabisa. Na wengine kweli wanamaliza wanastaafu wakiwa kwanza na umri mdogo kulingana na kariba ya ajira yenyewe ya jeshi la polisi. Mtu ana miaka 54 anastaafu, halafu hana hata nyumba, hana hata kiwanja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikubaliane kwamba acha tulifanyie kazi kwa mfumo ambao uliopo, kama tunaweza tukawapatia vijana hawa angalau viwanja, angalau kwa wale wa vyeo fulani fulani ambao unajua wako kidogo underprivileged. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mmezungumzia upande wa viwanja. Nafikiri pia serikali mtajipanga na hoja ya pili ya muuliza swali. Ameuliza mambo mawili: msamaha wa kodi katika vifaa vya ujenzi pamoja na viwanja kwa bei elekezi. Kwa nafikiri karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma tulikuwa na utaratibu wa duty free shops kwa ajili ya hawa askari. Maduka haya yalitumika sasa, kukatokea ukiukaji mkubwa sana wa taratibu za kikodi, na kutokana na mazingira hayo ya mambo mengi mabaya yalitokea, serikali ikaona bora kuondoa ile, kwa sababu waliokuwa wananufaika ni watu fulani fulani tu, hata walengwa pengine walikuwa wanufaiki. Tukaona bora waingiziwe fedha zao, na kwa utaratibu wa sasa wanalipwa shilingi 300,000 kila baada ya miezi mitatu. Ni kitu fulani kuliko wengine ambao walikuwa vijijini huko, hata duty free shops hizo hawazioni. Na utaratibu huo kuinstitutionalize leo ni vigumu sana. Kwa hiyo utaratibu wa fedha kuingizwa kwenye akaunti zao umekuwa ni bora na wanaofurahia sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa majibu mazuri. Tunakwenda Wizara ya Kilimo. Sasa namuita Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya ambaye swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Joseph Mhagama kwa niaba yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Stella Martin Manyanya, naomba swali lake namba 390 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Martin Manyanya, mbunge, kama ifuatavyo. Serikali inatambua umuhimu wa bonde la Mto Ruhuhu linalojumuisha sehemu ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe na wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma linalotumika kwa kilimo cha umwagiliaji. Upembuzi yakinifu wa awali kuhusu kilimo cha umwagiliaji katika bonde hili ulifanyika mwaka 2013-14 na kubaini uwezekano wa kujenga bwawa kubwa matumizi mbalimbali ikiwemo kilimo cha umwagiliaji kwa takriban hekta 4,000 na kufua umeme wa megawati 300. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania linaendelea na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bwawa la Kikonge lililopo ndani ya bonde la Mto Ruhuhu kwa ajili ya uzalishaji wa umeme na uendelezaji wa miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji chini ya bwawa la Kikonge. Mara baada ya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu itakapokamilika na kutathmini gharama halisi, serikali itatafuta fedha za ujenzi wa bwawa hili pamoja na fedha za ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji chini ya bwawa la Kikonge ili kuongeza uzalishaji na tija ya mazao ya kilimo katika eneo hili.
Mheshimiwa Joseph Mhagama, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile mkoa wa Ruvuma umejaliwa kuwa na mito mingi mikubwa, mito hiyo ipo pia katika eneo la jimbo la Madaba. Moja katika mito mikubwa ni mto huo Ruhuhu, lakini kuna mto Hanga. Nini sasa mkakati wa serikali kuhakikisha maeneo hayo yote yanayofaa kwa umwagiliaji tunakuwa na miundombinu mikubwa na rafiki itakayoboresha kilimo cha mpunga na kilimo cha umwagiliaji katika ujumla wake maeneo ya mkoa wetu wa Ruvuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mhagama kama ifuatavyo. Mkakati wa serikali sasa hivi tunachokifanya ni kufanya review ya master plan yote ya umwagiliaji na kubadili mfumo wa tume yetu ya umwagiliaji ili kuweza kupata tija katika miradi yetu ya umwagiliaji na kuwa na gharama ambazo ni affordable na kuna value for money. Hili ni jambo la kwanza. La pili, tunachokifanya sasa hivi tutatambua maeneo ya kimkakati ambayo serikali itaenda kuwekeza yenyewe 100% na maeneo mengine ya umwagiliaji tuta encourage sekta binafsi kuweza kufanya hayo maeneo na kuwekeza sekta binafsi kwa makubaliano ya long term ili kupunguza mzigo, kwa sababu sio lazima kila sehemu ndio serikali iweze kujenga yenyewe. Kwa hiyo tunafanya jitihada za namna hiyo kuweza kuzicluster hizi miradi ya umwagiliaji katika maeneo ambayo itawekeza sekta binafsi na maeneo ambayo serikali itaenda kuwekeza kwenye miradi mikubwa ambayo sekta binafsi haiwezi kuwekeza.
Mheshimiwa Deus Sanga, swali la nyongeza, mbunge wa Kwela.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali imeanza kuwekeza fedha za awali katika skimu za umwagiliaji kama skimu ya Ilemba, Ng'ongo, Sakalilo, Mititi na bonde la Ilembo, ni lini serikali itapeleka fedha kumalizia hizi skimu ambazo tayari imeanza na iko kwenye mipango yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, priority namba moja katika bajeti ya mwaka huu tunayoanza nayo ni kukamilisha skimu ambazo tulishapeleka fedha na ambazo hazijakamilika. Kwa hiyo skimu zote ziko karibu 1000 na kidogo ambazo zimepelekewa fedha nusu nusu hazijakamilika. Kwa hiyo hii ni priority ya kwanza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine kote ambako tulishapeleka fedha na kuanza kuzifanyia kazi, tunafanya tathmini ya mapungufu yaliyopo na ukamilishaji, kwa sababu zipo skimu ambazo tulienda kujenga mifereji wakati hatujatengeneza bwawa la kuweza kuhifadhi maji. Kwa hiyo ni wastage of resources. Kwa hiyo tunafanya hiyo tathmini na kuitambua na tutacommunicate officially kwa wabunge, kila mmoja kuweza kufahamu skimu zake zilizoko kwenye eneo lake ni lini zitaanza kufanyiwa kazi na zipi, kwa sababu tuna resource ndogo, tutateweka scale of preference na kuchagua zipi tunaanza nazo kuweza kuzifanyia kazi. Priority ya pili ya bajeti yetu ya mwaka huu kwenye fedha tulizotenga ni kuwekeza fedha kwenye mashamba 13 ya kuzalisha mbegu ili tuondokane na tatizo la mbegu katika nchi, kwa sababu tuna mashamba ya kuzalisha mbegu lakini hatujawekea miundombinu. Serikali inaenda shambani kuandaa mbegu wakati ambapo mkulima naye yuko shambani. Kwa hiyo ni jambo la aibu. Tumeamua kwamba resource tunaweka namba moja kwenye mbegu, namba mbili kukamilisha skimu ambazo tulipeleka fedha kidogo kidogo.
Tunakwenda Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa namuita Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la Mheshimiwa Zuberi nitauliza kwa niaba yake Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini. Naomba sasa swali namba 391 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua jitihada zinazofanywa na wananchi za kuona umuhimu wa kuwa na chuo cha ufundi stadi katika maeneo yao, wakiwemo wananchi wa kata ya Makata Liwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, azma ya serikali ni kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila wilaya nchini. Katika kutimiza azma hiyo, serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi katika wilaya 29 nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali inaendelea na mpango huu kwa awamu, nashauri wananchi wa kata ya Makata waendelee na juhudi hizo wakati serikali inaendelea kutafuta fedha. Aidha, niombe uongozi wa wilaya ya Liwale uwasiliane na uongozi wa VETA katika mkoa wa Lindi kuweza kuona namna ya kupata msaada wa kitaalamu Kuhusu ujenzi wa majengo ya vyuo vya ufundi stadi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Alois Mohamed Kasinge, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu hayo ya serikali na maswali mawili ya nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale. Swali la kwanza, je, serikali inatuahidi nini katika bajeti ijayo? Lakini swali la pili, je, Mheshimiwa Waziri au naibu waziri atakuwa tayari kwenda kuona juhudi za wananchi Liwale, lakini wakati wa kwenda au wa kurudi apitie Kilwa Masoko kwa ajili ya kwenda kuona changamoto zilizopo katika chuo cha maendeleo ya wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Kasinge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ijayo kwa sababu tuna ujenzi wa vyuo hivi 29 katika wilaya 29 nchini. Katika bajeti ijayo tumepanga kununua vifaa ambavyo vitakavyowezesha sasa vyuo hivi kufikapo Januari 2022 viweze kuanza kutoa huduma, kwa maana kwamba vianze kutoa huduma ya kufundisha wanafunzi katika maeneo hayo. Hilo ndio lengo letu katika bajeti ijayo. Lakini ili swala la pili la kuweza kwenda kuona maeneo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari baada ya bunge hili la bajeti tutapanga ziara, na hata jana tu Mheshimiwa Mwenyekiti tulikuwa na uwekaji wa jiwe la msingi katika chuo chetu cha VETA pale katika wilaya ya Ruangwa ambako na kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo pamoja na maeneo mengine nina dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba nafika Liwale, lakini nitafika Ruangwa, lakini vile vile nitafika kwa ndugu yangu Kasinge pale Kilwa Kusini kuweza kuona changamoto zilizopo na kwa namna gani ya kuweza kuzitatua. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza dogo. Swali langu lilikuwa kwanza niwapongeze Makete, tumepata chuo cha VETA ambacho kwa mkoa mzima wa Njombe kiko Makete tu, lakini tuna changamoto ya kozi ambazo mnazitoa pale nyingi haziko kwenye soko. Kwa mfano, hatuna kozi ya ufundi magari, hatuna kozi ya ufundi umeme majumbani, hatuna kozi ambayo inashughulikia swala la mabomba kwa maana ufundi mabomba. Je, ni lini serikali italeta hizo kozi ambazo kwa sasa ziko kwenye soko Tanzania kutokana na hizi ambayo tunatekeleza kwenye ilani, hasa swala la umeme vijijini ambapo wana Makete wengi wangependa wafanye kazi kwenye mazingira yao, lakini kozi hizo hazipo. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba nijibu swali la Mheshimiwa Sanga mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tuna kozi ambazo ziko standard karibu kwenye maeneo mengi sana, na sasa hivi kunaonekana kwamba kuna uhitaji mkubwa sana kwenye baadhi ya maeneo kwamba tubadilishe kozi kuendana na maeneo yale yalivyo. Mfano nilikuwa kule Mwanza katika visiwa vile vya Ukerewe, hakuna kozi zinazohusiana na masuala ya uvuvi, lakini wakasema sasa ni muhimu sana tuweze kuanzisha kozi zile. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Sanga kwamba jambo hili tunaenda kulifanyia kazi, tutakwenda kukaa na uongozi wa mkoa na kuhakikisha kwamba kozi hizi ambazo ni muhimu lakini vile vile zenye soko kwenye maeneo hayo zinaenda kuanzishwa mara moja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Naamini pia utachukua pamoja na Mufindi Kusini ambako wana ardhi wanahitaji, wangehitaji nao wapate chuo cha VETA pale Nyororo. Sasa tunakwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Sasa namuita Mheshimiwa Alausin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim naomba swali namba 392 kwa niaba ya wananchi wa Ulanga lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Ifakara Mahenge ni sehemu ya barabara kuu ya Mikumi Kidatu Ifakara Lupilo Mahenge Malinyi Kilosa kwa Mpepo Londo hadi Lumecha yenye urefu wa kilomita 547 ambayo inaunganisha mikoa ya Ruvuma na Morogoro. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii ilikamilika mwaka 2018 kwa lengo la kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa ujenzi wa barabara wa daraja la Magufuli lenye urefu wa meta 384 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 9.142 umekamilika. Ujenzi wa sehemu ya Ifakara Lupilo Mahenge utaanza kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati juhudi za kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami zikiendelea, serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS itaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara husika ili ipitike majira yote ya mwaka. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii swali ilikuwa ni lini ujenzi utaanza, lakini barabara hii haina tofauti na barabara nyingine ya kutoka Kilosa kuja Mikumi ambayo ipo kwenye ilani 2015, 2020, 2020, 2025 na ipo kwenye bajeti ya mwaka huu na bado tunaambiwa kwamba iko kwenye maandalizi. Sasa je, ni lini ujenzi wa barabara hii unaenda kuanza? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, ni lini? Sasa ujibu swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Londo mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli barabara aliyotaja ya Kilosa Mikumi ipo kwenye ilani na imetengewa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bajeti inayokuja. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapoanza utekelezaji wa bajeti ya 2021/22 basi hii barabara itakuwa ni moja ya barabara ambazo zitaendelea kujengwa, kwani tayari barabara hii upande wa kuanzia inapoanzia eneo la hapa njia panda barabara ya Morogoro Dodoma tayari imeshajengwa mpaka Kilosa na tunaendelea na ujenzi, na kwa hiyo kipande kilichobaki cha Kilosa kwenda Mikumi, barabara hii naamini nayo itaanza kujengwa katika bajeti tunayoanza kuitekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Haya, Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa barabara hii inayotajwa pia upo kwenye kufungua mkoa wa Lindi na kwa ajili ya uchumi wa kusini. Lakini serikali mara nyingi imekuwa ikiongea tu kuhusu eneo hili na kusahau junction inayoanzia maeneo ya Mbingu kule Ifakara, inapita Liwale, inakwenda kutokea Nachingwea mpaka Masasi, na yenyewe ni muhimu kama ilivyo hivyo. Sasa serikali itueleze hapa, kwa sababu tumekuwa tukiongea kuhusu barabara hii mara nyingi, kwamba ni lini sasa, pamoja na nia njema ya kutaka kutengeneza hii barabara inayokwenda Ruvuma, mtamalizia na ile junction inayokuja kutokea Liwale kuja Nachingwea mpaka Lindi pamoja na Masasi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyoitaja kuanzia Mbingu Liwale hadi Nachingwea ni barabara ambayo kweli ipo imeahidiwa, lakini ujenzi wa barabara hii utategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo kwanza itatakiwa ifanyiwe usanifu na baadaye, yani itatakiwa ifanyiwe upembuzi na baadaye usanifu wa kina. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitisha budget, kwa hiyo itategemea na upatikanaji wa fedha ambayo kama itapatikana fedha basi miradi hii itaanza kutekelezwa sawa sawa na miradi mingine, lakini kikubwa ni ufinyu wa bajeti ambao unafanya barabara hizi zote haziwezi kutekelezwa Kwa wakati mmoja, lakini ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa ili kuweza kufungua maeneo haya na pia kupunguza umbali ambao wananchi wanasafiri kuzungukia barabara ambazo ni ndefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Sasa namwita katika wizara hiyo hiyo Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Magharibi na mkoa wa Singida kwa ujumla, ninaomba sasa swali lao namba 393 liweze kupata majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanja cha ndege cha Singida ni miongoni mwa viwanja vya ndege 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa fedha ya kupitia mradi wa Benki ya Dunia. Viwanja hivyo 11 ni kama ifuatavyo: Lake Manyara, Musoma, Songea, Kilwa Masoko, Tanga, Iringa, Lindi, Moshi, Singida, Njombe na Simiyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hatua ya awali ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika, serikali imejipanga kuanza hatua ya ujenzi kwa viwanja vyote vya ndege kwa awamu kwa kutumia fedha za ndani, kutokana na ukweli kwamba gharama za ujenzi wa viwanja hivyo ni kubwa ukilinganisha na bajeti inayotolewa kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia bajeti, serikali kupitia TANROADS imejipanga kuanza na ujenzi wa viwanja vya Iringa na Songea. Ujenzi wa viwanja vilivyobaki kikiwemo cha Singida utaanza mara serikali itakapopata fedha. Aidha, kwa sasa serikali inaendelea kuwasiliana na washirika wa maendeleo ili kuweza kupata fedha za kujenga viwanja hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo hapo juu, namuomba Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu na wananchi wa Singida waendelee kuvuta subira, kwani serikali ya Chama cha Mapinduzi ina nia ya dhati ya kujenga kiwanja hicho cha Singida. Asante.
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza pia kukuona umekaa hapo kwenye hicho kiti, kwa kweli kimekufiti sawa sawa. Kama mbunge kijana ninakupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni habari kwa kweli ya muda mrefu sana. Wananchi wa mkoa wa Singida tumeendelea kupata ahadi, ahadi, ahadi ambazo kwa kweli kimsingi ningependa sana kaka yangu na mtani wangu ninayemheshimu sana watupe commitment kama serikali. Uwanja huu wa ndege wa mkoa wa Singida ambao kimsingi tuko jirani kabisa na makao makuu ya nchi, lini serikali inakwenda kuanza ujenzi wa uwanja huu kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wa Singida? Mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka nipate commitment.
Mheshimiwa Naibu Waziri, commitment kwa ufupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Emmanuel Kingu kama ifuatavyo. Kwanza, katika ujenzi wa uwanja wa ndege au kama kwenye barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari uwanja huu umefanikiwa kupata hatua ya kwanza. Tumesema usanifu na upembuzi yakinifu umeshafanyika. Maana yake tayari hapa tulipo tunajua angalau unahitaji gharama kiasi gani. Tunatafuta mapato ya ndani, lakini pia na washirika wetu wa maendeleo. Tukipata fedha hata kesho, Mheshimiwa Kingu, uwanja utaanza kujengwa. Naomba nikuhakikishie kwamba kwa niaba ya serikali tuna nia ya dhati kwamba kila makao makuu ya mkoa kuwa na uwanja wa ndege ili uweze kutoa huduma katika maeneo yale. Kila mheshimiwa mbunge hapa angeweza kupenda baada ya bunge kuahirishwa apande ndege itue nyumbani kwake kwenye mkoa wake achangie mapato, lakini pia na wageni wengine upate huduma kirahisi sana. Asante.
Mheshimiwa Simon Songe, mbunge wa Busega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa uhitaji wa uwanja wa ndege mkoa wa Singida ni sawa na uhitaji wa uwanja wa ndege mkoa wa Simiyu, na tumekuwa tukipata majibu kwamba serikali iko kwenye mchakato, iko kwenye mchakato. Sasa na mimi nataka tu commitment kwamba je, ni lini serikali sasa itaanza ujenzi wa uwanja wa ndege mkoa wa Simiyu pale Igegu ili wananchi waweze nao kupanda ndege nikiwemo na mimi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Ninaomba kujibu swali nyongeza Mheshimiwa mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye swali la Mheshimiwa Kingu, na kwa kuwa mkoa huu ni mkoa mpya, mkoa wa Simiyu, na usanifu wa kina na upembuzi yakinifu umeshafanyika, gharama zimeshajulikana, serikali inatafuta vyanzo mbalimbali. Tukipata fedha, Mheshimiwa mbunge wa Busega, naomba nikuhakikishia kwamba utapata uwanja katika mkoa wa Simiyu kama ambavyo umeanza mapema, lakini unafanya kazi kubwa sana. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika mkoa huu. Asante sana.
Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Makambako.
Na kushukuru mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa mkoa wa Njombe nao ni mkoa mpya, na kwa kuwa uwanja wa ndege uko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa Njombe tumekuwa tukilima sana maparachichi, swali ni lini serikali itaanza kutekeleza kujenga uwanja wa ndege katika mkoa wa Njombe? Na kwa sababu mbunge amekuwa akiuliza mara nyingi sana, mbunge Mwanyika, juu ya mkoa wa Njombe, juu ya uwanja wa ndege.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hili lenye maslahi kwenye maparachichi ambayo ni Green Gold.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge mzoefu na maarufu katika bunge letu tukufu. Ni kweli kwamba mkoa huu ni mkoa mpya na ni maarufu kwa kilimo cha maparachichi ambayo pia sasa hivi imepata soko nje ya nchi. Wanahitaji uwanja wa ndege ili maparachichi yale yatoke moja kwa moja Njombe yaende popote ambapo yanahitajika kwa duniani. Kama nilivyosema, ana bahati kwamba eneo lake hili usanifu umeshafanyika, gharama zimeshajulikana, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba Watanzania walipe kodi bila shuruti pamoja na vyanzo vingine, tukipata fedha za kutosha hata kesho tutajenga uwanja huu. Asante Mheshimiwa
Mheshimiwa Isa Mtemvu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa
Tuko wizara hii ya ujenzi bado.
Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ipo barabara ambayo ilitolewa ahadi na hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, barabara ya Kibamba Mpiji Mabwepande. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari bajeti ya wizara hii imepita. Sasa nitaka kauli ya serikali juu ya bajeti husika, juu ya barabara hii. Ni nini kimefanyika juu ya utengenezaji wa barabara hii katika mwaka huu, ikitegemea hayati alisema wapelekewe kwa udharura?
Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu swali hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtemvu, mbunge wa Ubungo kama ifuatavyo. Kibamba, sorry. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba bajeti yetu imepitishwa tarehe 27 na 28 mwezi wa 5 hapa bungeni. Tunawashukuru sana waheshimiwa bunge kutupitisha bajeti yetu. Tunaomba tuwahakikishie kwamba ahadi zote za viongozi wakuu, Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, Mama Samia aliyepo madarakani sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ambazo zimetajwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi zitatekelezwa. Tupeane muda tu. Mheshimiwa mbunge, tutapitia kwa haraka haraka, siwezi kujua ni barabara gani imetajwa, zipo nyingi nchi nzima, siwezi kukudanganya hapa, lakini tukipitia kama ipo na fedha imetengwa tutasimamia na kazi itafanyika. Na bahati nzuri tumepanga kwamba eneo hilo pia imelalamika mkoa wa Dar es Salaam, tumewekeza fedha za kutosha kuboresha barabara ili uchumi wa Tanzania uendelee kukua na fedha hizo zifanye kazi ya kujenga uchumi wa Tanzania, kutoa huduma za kijamii. Asante sana.
Tunaendelea na wizara hii ya ujenzi na uchukuzi. Sasa namuita Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, swali namba 394 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Noah Lembrice Ole Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliagiza barabara ya Mianzini Sambasha hadi Ngaramtoni hadi hospitali ya Sirari yenye urefu wa kilomita 18 kupandishwa hadhi ili isimamiwe na wakala wa barabara nchini TANROADS na aliagizwa ijengwe kwa kiwango cha lami. Awali barabara hii ilikuwa inasimamiwa na halmashauri ya Arusha DC.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais, wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS ilifanya usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami pamoja na utayarishaji wa makabrasha ya zabuni, kazi ambayo ilikamilika mwaka 2019. Zabuni za ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami kwa kilomita zote 18 zimetangazwa tarehe 17 Mei mwaka huu wa 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi za ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami zitaanza mara baada ya tathmini za zabuni kukamilika na mkandarasi kupatikana. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 2.5 zimetengwa kwa ajili ya mradi huu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Noah Lembrus Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nashukuru sana kwa majibu mazuri ya naibu waziri ambaye inaonyesha kwamba kwa kweli serikali inafanya kazi nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza madogo. Swali la kwanza, je, fedha ambazo kiasi kilichotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo ya bilioni 2.5 zinatosha kukamilisha barabara hiyo? Lakini swali la pili, kwa kuwa jimbo la Arumeru Magharibi mazingira yake kwa maana ya miundombinu sio mizuri kabisa, nilikuwa naomba kujua, je, tuna barabara mbili, barabara ya Malalua Nduruma Bwawani inayounganisha Simanjiro na Arumeru Magharibi na barabara ya TPRI Likamba inayounganisha na Monduli. Je, haioni sasa ni busara kwa ajili ya mazingira ya jimbo hilo magumu barabara hiyo kupandishwa hadhi kupelekwa TANROADS hizo mbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Noah Lembrus Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba fedha iliyotengwa haiwezi ikakamilisha kilomita 18, lakini hii ni fedha ya awali kwa ajili ya kuanza mradi, na wakati huo serikali itaendelea kutafuta fedha ili kukamilisha mradi huu. Kwa utaenda kwa awamu, fedha iliyopatikana tutaanza na kazi, na fedha itakapozidi kupatikana basi tutakamilisha huo mradi. Swali la pili ni mshauri Mheshimiwa Noah Lembrus, mbunge wa Arumeru Magharibi, kwamba hizo barabara ambazo amezitaja kuna utaratibu maalum ambao kama barabara inatakiwa ipandishwe hadhi, zipo taratibu, ziko kanuni ambazo zinapitia kwenye vyombo kuanzia halmashauri kwenda kwenye DCC kwenda mfuko wa barabara wa mkoa na hadi RCC, ambao wanaleta hayo maombi kwenye wizara yetu, na sisi tunafanya tathmini na kuona inakidhi vigezo vya kupandishwa daraja ili barabara hizo ziweze kuhudumiwa na barabara na wakala wa barabara TANROADS. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Noah uende ukafanye mchakato huo, nasi tutafanya tathmini, na kama zitakidhi vigezo barabara hizo zitaendelea zitasimamiwa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa Mlimba, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuwa mkoa wa Morogoro ni mkoa pekee nchini ambao hujaunganishwa kwa kiwango cha lami na mikoa mitatu, mkoa wa Lindi, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Sasa swali langu dogo la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye kilomita 223 kutoka Ifakara Mlimba mpaka Madeke Lupembe Njombe? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Kunambi kwa kufuatilia hiyo barabara. Mikoa aliyoitaja ni kweli barabara hazijaunganishwa kwa kiwango cha lami, lakini barabara zipo ijapo zinapitika kwa shida sana. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa Kunambi kwamba katika bajeti tunaanza kuitekeleza atakubaliana nami kwamba serikali imetenga fedha kuanza ujenzi wa barabara hiyo ya kuanzia Ifakara, Mlimba, Madeke mpaka Kibena Junction kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwenye bajeti tunaanza kuitengeneza, na naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kunambi na wapiga kura wa jimbo la Mlimba kwamba serikali imejipanga, utekelezaji kwa kiwango cha lami wa barabara hiyo utaanza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa George Malima, mbunge wa Mpwapwa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa daraja la Godegode linalounganisha majimbo mawili yaliyoko katika wilaya ya Mpwapwa lilichukuliwa na maji msimu wa mvua wa mwaka 2020, na kusema kweli uchumi wa wananchi wa majimbo haya mawili, jimbo la Kibakwe na jimbo la Mpwapwa, yanategemea sana uwepo wa daraja hili. Lakini pia tukizingatia kwamba daraja hili ujenzi wake uko kwenye ilani ya uchaguzi 2020 na 2025. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa daraja hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa George Malima, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimwombe Mheshimiwa Malima baada ya session hii tuweze kuonana ili kama daraja limeondoka, kujenga daraja linaweza likachukua muda, lakini tuna madaraja ya chuma ambayo yanaweza yakatumika kwa muda wakati serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujenga hilo daraja kwa muda mrefu, lakini kwa maana inaunganisha halmashauri ama wilaya mbili, nadhani itakuwa ni busara tuonane naye tuone na wataalamu kupitia bunge hili mkoa huu wa Dodoma, basi waende wakafanye tathmini ili tuweze kuona kama tunaweza tukajenga daraja la muda wakati tunatafuta fedha ya kujenga daraja la kudumu, ili shughuli za uchumi na usafirishaji na usafiri wa wananchi ziweze kufanyika katika kipindi cha muda mfupi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wizara hii tutamalizia na Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, mbunge wa Longido, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona na naomba nitumie fursa hii pia kukupongeza kwa kiti hicho ulichokikalia, kwa kweli umekitendea haki. Swali langu dogo la nyongeza linahusu ahadi ya muda mrefu sana ya barabara ya lami ambayo iliahidiwa itoke Longido mpaka Siha kuunganisha mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro kutokea Longido, ambayo iko kwenye ilani ya mwaka 2015. Mpaka sasa sijajua hatua ya serikali katika kutekeleza ahadi hiyo imefikia wapi. Naomba.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema kwenye majibu mengine, barabara iliyotaja ipo kwenye ilani na imeahidiwa na viongozi wa kitaifa. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kiruswa kwamba ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami utategemea na upatikanaji wa fedha, na kadiri serikali itavyoendelea kupata fedha, ninataka nikuhakikishie kwamba ni azma ya serikali kuijenga hiyo barabara ikiwa ni pamoja na kutimiza ahadi za viongozi kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tuvute subira, cha msingi tuendelee kufanya makusanyo ya fedha, basi tutakapopata hizo barabara zitajengwa kwa kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunakwenda Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sasa namuita Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Tunaomba kwa niaba ya wananchi wa Moshi mjini swali letu namba 395 lipate majibu ya serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, sasa ujibu swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa jengo la kuwahudumia mama na mtoto katika hospitali ya Mawenzi umekamilika kwa 70%. Mradi huo unagharimu jumla ya shilingi bilioni 10.5 ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 5.3 kimetolewa na kutumika. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 5.2 kimetengwa kwa mwaka 2021 2022 ambapo kati ya fedha hizo bilioni 3.6 zitatumika kukamilisha ujenzi na kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kitatumika kununulia vifaa tiba, na ujenzi huo utatarajiwa kukamilika ifikapo Januari 2021.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Umeulizwa ni lini ukajibu 2022. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali hii ni ya rufaa ya mkoa na ukisoma vitabu vya bajeti kwenye mwaka uliokwisha ilikuwa inahudumia wagonjwa karibu 75,000. Mwaka huu ambao tunaumalizia ni wameongezeka, wamefikia 96,000 na ni ongezeko la karibu 13%. Lakini pia vitu vya kawaida kabisa kama nyuzi za kushona, kama giving set, kama vitu vya kawaida kabisa kwa ajili ya huduma ya kina mama havipatikani na ni hospitali ya rufaa. Je, serikali inatoa commitment gani kuhakikisha vitu hivi vya kawaida kabisa vinapatikana wakati tunasubiri ukamilishaji wa jengo hilo la mama na mtoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge Priscus Tarimo jinsi ambavyo anafuatilia kwa umakini sio tu hospitali yetu ya Mawenzi lakini na hospitali ya kanda ya rufaa ya KCMC, hasa kwenye maeneo ya miundombinu, lakini kwenye kuwatetea na kufuatilia maslahi watumishi wa hospitali zetu hizi zote mbili. Swali lake ni kwamba ni lini serikali itahakikisha kwamba vifaa vinapatikana. Ametaja nyuzi na vitu vingine kama ambavyo huko nyuma mmesikia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mwezi wa pili alitoa bilioni 43 kwa ajili ya vifaa tiba na dawa, lakini mwezi wa nne alitoa bilioni 80. Kwa hiyo ukijumlisha ni kama bilioni 123 zimetolewa kwa ajili ya eneo hilo la huduma ya tiba. Kikubwa ni kwamba ndani ya mwezi mmoja vifaa hivyo vitakuwa vimefika kwa sababu vimenunuliwa viwandani, na hilo tatizo litakwenda kuisha na hospitali yetu itakuwa na vifaa vyote ambavyo vinahitajika.
Mheshimiwa Fatei Masai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali nyingi za halmashauri zimebaki bila kumalizika, na kwa bahati mbaya serikali imekuwa na tabia ya kupeleka fedha na mwisho wa bajeti inazichukua. Jimbo la Mbulu Vijijini hospitali imefikia 95% kumalizika. Je, ni lini serikali itarudisha milioni 300 iliyozichukua ili hospitali ile iweze kumalizika?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tatizo ambalo amelizungumzia Mheshimiwa mbunge Masei limetokea kwenye wilaya nyingi Hapa nchini, hata ikiweko wilaya yetu ya Siha. Mimi nachoweza kumwambia Mheshimiwa mbunge, tukimaliza hapa, hebu tutoke mimi na wewe tuende hazina tuangalie ni nini kimetokea na uweze kusuluhisha hilo tatizo liweze kufanyiwa kazi na fedha hizo zipatikane, kazi hiyo imalike ambayo ni 5% imebaki ili hospitali ianze.
Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Jimbo la Mbozi lenye wakazi 300,000 halina hospitali, linategemea vituo viwili vya afya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake. Lakini katika hivyo vituo viwili vya afya cha Itaka na Isansa havina vyumba vya kulaza wagonjwa, havina wodi za kulaza wagonjwa. Sasa pamoja na kwamba tuna madaktari wazuri wa kufanya upasuaji mkubwa katika hivyo vituo vya afya, wananchi wanakosa huduma kwa sababu hawana vyumba vya kulaza wagonjwa. Sasa nini mkakati wa serikali wa kujenga wodi za kulaza wagonjwa kwenye hivyo vituo vya afya viwili vya Itaka na Isansa ambavyo vinategemewa katika jimbo la Mbozi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa Mheshimiwa mbunge, ni kweli kwenye hospitali yake ya wilaya ya Mbozi kwanza ni miundombinu ni michache, lakini sasa hivi ndio inatumika kama hospitali ya mkoa, na sasa tumeshamalizia majengo ya hospitali yao ya mkoa. Kwa hiyo mzigo ulioko kwenye hospitali ya wilaya ya Mbozi ambao ulikuwa inabeba kama hospitali ya mkoa sasa itahamia kwenye hospitali ya mkoa. Lakini ni kweli kwamba ili kuboresha huduma na kupunguza adha ya wananchi kufuata huduma mbali, ni vizuri vituo vya afya viweze kusimamiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa mbunge, ni tukitoka hapa bungeni tukae mimi na wewe ili uweze kuleta vituo vya afya ambavyo umevifikiri, tuangalie kama tayari tumeviingiza kwenye budget. Kama hatujaingiza tutaweza kukuingiza kupitia mfuko wa Global Fund viweze kufanyiwa utekelezaji.
Tutamalizia na swali la nyongeza kutoka kwa Profesa Ndaki Demi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii, na mimi narejea kwenye lile swali la msingi la hospitali ya Mawenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hospitali ya Mawenzi ilipandishwa hadhi ikawa hospitali ya rufaa na kule Moshi hatuna hospitali ya wilaya, ni lini serikali itatujengea hospitali ya wilaya ili iweze kuhudumia watu wa jimbo la Moshi vijijini, jimbo la Vunjo na Moshi manispaa ya Moshi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nijibu swali la Mheshimiwa ndugu yetu Profesa mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli hospitali wilaya ya Moshi Vijijini haina hospitali ya wilaya, na ndio maana hata baadhi ya ambulance kwa ombi la mbunge ambazo zilikuwepo pale Mawenzi zimetolewa zikapelekwa kwenye vituo vya Moshi Vijijini ili kusaidia wananchi kutokana na hiyo hadha ambayo anaisema. Mimi nafikiri Mheshimiwa mbunge, kuna umuhimu wa kukaa sasa na kuangalia jiografia ya Moshi Vijijini, kwa sababu ukiangalia jiografia yake kwanza ni milimani, lakini imeizunguka mji wa Moshi mjini. Muangalie sehemu nzuri kijiografia ambayo inafaa, alafu hatua stahiki zianze kufuata sasa kuanzia kwenye halmashauri yenu kuja mkoani RCC ili iweze kufika TAMISEMI na mwisho wa siku kazi hiyo iweze kufanyika.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho mwa kipindi chetu cha maswali na majibu.